Ya Radio Citizen na Airtel.
Tumempoteza mbunge wetu wa Msambweni, Mheshimiwa Suleiman Dori, ambaye amekuwa akiugua kwa muda sasa. Kwa niaba ya chama kizima cha ODM, kuwapa pole familia ya mheshimiwa, tunaomba Mwenyezi Mungu naye aweze kumrehemu.
Kuna watu wengine mpaka sasa hawajaamini kama hii ni dhuluma, na saa ingine wanakubali kama hii kitu itaisha, sijui imekuwa ni laana, kitu kama hiyo.
Hii magige alikuta sisi na ikakula mimea yetu yote, tulisiona iko juu na kisa ikaingia kisa, bado ona jua, unaona kisa tu na brrrr.
Majonzi kule Msambweni, mbunge Suleiman Dori akiaga dunia akiwa hospitalini Mombasa. Wabunge waibua hisia mseto kuhusu yaliyoafikiwa miaka miwili baada ya mwafaka wa kisiasa maarufu handshake. Wanaume maeneo ya Embu, Garissa na Kajiado walaumiwa kwa kuchangia ongezeko la visa vya ukeketaji hapa nchini.
Fred Ngetich.
Na asubuhi njema popote ulipo, hujambo na karibu. Mbunge wa Msambweni Suleiman Dori ameaga dunia mapema hii leo alfajiri akipokea matibabu katika hospitali ya Aga Khan mjini Mombasa baada ya kuugua kwa muda. Hayo ni kwa mujibu wa familia. Mbunge huyo yamkini alipelekwa hospitalini jana jioni baada ya kupata shinikizo la damu na kulazwa kwenye chumba cha wagonjwa mahututi kabla ya kufariki alfajiri. Dori alichaguliwa kwa mbunge kwa mara ya pili kupitia chama cha ODM mwaka 2017 na amekuwa ni mwenyekiti wa wabunge wa Pwani. Chama cha ODM kimetuma risala za rambirambi kwa familia ya Dori kupitia katibu mkuu Edwin Sifuna.
Mbunge wetu wa Msambweni Mheshimiwa Suleiman Dori, ambaye amekuwa akiugua kwa muda sasa, kwa niaba ya chama kizima cha ODM kuwapa pole familia ya Mheshimiwa Suleiman Dori, kuhakikishia kwamba kama chama tuko na wao katika wakati huu mgumu wa msiba. Tunaomba Mwenyezi Mungu naye aweze kumrehemu.
Dori anatarajiwa kuzikwa baadaye alasiri. Baadhi ya wabunge wanaomuunga mkono naibu rais William Ruto wamepuuzilia mbali juhudi ambazo zimeendelezwa baada ya mwafaka wa kisiasa kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga. Wabunge Ndindi Nyoro wa Kiharu na mwenzake wa Belgut Nelson Koech wanasema hakuna manufaa zozote ambazo zimeshuhudiwa baada ya mwafaka huo na Wakenya. Wamesema haya katika mahojiano na Radio Citizen.
Karibu kusambaratisha serikali na uhusiano wa rais na makamu wake, na hiyo ndio imetendeka. Mimi ningeulizwa hiyo handshake ingevunjwa leo, Kenya irudi vile ilikuwa hapo kitambo, watu kuheshimiana na watu kufanya kazi kwa wananchi.
Kwangu naona ni kama kuna watu wengine walikuwa wanataka kutumia hii kigezo ya handshake ili waweze kuendelea kuwa viongozi katika taifa hii. Hawataki kuachia wengine nafasi. Handshake ile ilikuwa ya kwanza.
Hata hivyo, katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna ametetea mwafaka huo akieleza mengi yaliyoafikiwa.
Fursa ya kurudiana kama Wakenya. Tumepewa fursa nzuri ya kuzungumzia masuala ambayo yametukumba muda mrefu, ni kwa nini tulikuwa tumefika kiwango kile. Wakenya wametoa maoni yao, ukisoma katika ile ripoti ya BBI tumezungumzia Ukenya wetu, umoja wetu, mambo ambayo yanaweza kufanywa hapa na pale ya kuweza kutatua shida ambazo zinatukumba, kwa mfano wakati wa uchaguzi.
Na sasa huyo hapa Vincent Afande akiwa na utathmini zaidi, ikiwa leo ndio mwaka wa pili tangu mwafaka huo wa kisiasa maarufu handshake kuafikiwa.
Baada ya kukusanya maoni kutoka kwa Wakenya katika kaunti zote 47, awamu ya kwanza kuhusu ajenda 9 za maridhiano baina ya Rais Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga baada ya uchaguzi tata wa mwaka 2017.
Baada ya uchaguzi wa 2017 kulitokea matatizo, na kwa ukweli kama rais mimi ningesema nimeshinda na nitatawala na hakuna mtu angenizuia jameni, kwa sababu ukila kiapo tosha gari twende mbele. Kwa lakini taifa hili letu lilikuwa na mgawanyiko katikati.
BBI ilihitimisha kazi yake Oktoba na kuwasilisha ripoti yake kwa Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga kabla kuongezewa muda zaidi. Jopo kazi la BBI chini ya mwenyekiti wake Seneta Yusuf Haji na Adam Solo wakijukumiwa kutafuta maoni na kupendekeza suluhu katika ripoti kuhusu uhasama wa kikabila wakati wa uchaguzi nchini, malumbano ya kisiasa, utangamano wa kitaifa miongoni mwa masuala mengine.
Whatever we shall give shall be Of a recommendation.
Na hivi karibuni BBI itatoa pendekezo. Pendekezo BBI itatoka. Wacheni hii lingine ati punguza nini? Punguza gunia.
Na baada ya kutoa ripoti, jopo kazi hilo la wanachama 14 wakiongozwa na Yusuf Haji na Adam Solo waliongezewa muda na Rais Kenyatta kuanza kutafuta maoni awamu ya pili. Na baada ya jopo kazi hilo kuchapishwa kwenye gazeti rasmi la serikali, basi hapa ndipo mkoko ulianza kualika maua.
Nobody can stop reggae.
Wanasiasa wakijitwika jukumu la kuhamasisha umma katika mikutano ya hadhara, hatua ambayo inatishia kuwagawanya Wakenya, haswa matamshi wanayoyatoa.
Shida kubwa sana ya siasa ya Kenya ni utapeli na kutafuta njia ya kudanganyana. Tukitaka kuunganisha Kenya, tuache utapeli, kila mmoja apate nafasi ya kusema ile anataka kusema kwa Kenya.
Utapeli katika Kenya uko katika ofisi ya nani? Ofisi ya nani?
Hata hivyo, wadadisi wa masuala ya siasa wanahoji BBI huenda ikaligawanya taifa hata zaidi.
Lakini maswali ambayo yanaibuka ni kwamba kutoka tarehe 9 mwezi wa Machi mwaka ule wa 2018 mikutano imefanywa, ripoti ya kwanza ya BBI imeletwa. Tumeona tofauti na matarajio ya wengi waliofikiri kwamba ukweli ni kwamba ni taifa lililokuwa mbele katika ule mshikamano wa mkono, kumbe kulikuwa ndani kuna mambo mazito.
Wakili Danstan Omari na Profesa Herman Manyora wanahoji BBI inaweza kuunganisha Wakenya ikiwa Wakenya wote watahusishwa bila kubaguliwa na wanasiasa kujiepusha na matamshi ya kiholela.
Cheche za maneno zinatokea katika mikutano, lakini kwa ujumla wake kweli kwamba handshake hii tunapoadhimisha miaka miwili imeleta manufaa. Sasa kuna amani katika nchi.
Matamshi katika zile rali za BBI ni matamshi yanayomlenga naibu wa rais William Ruto. Ni tamshi linaonyesha kwamba Uhuru Kenyatta aliiba kura. Kiongozi wa upinzani Raila Odinga amesema kwamba ule Uhuru hakushinda kura kiukweli, amekalia kiti kwa sababu ya kuiba kura ama amekalia kiti kwa sababu yeye alishinda kura. Tumeona kwamba viongozi waonekana kuegemea upande wa William Ruto wametengwa. Haya ndiyo yaliyokuwa matarajio ya BBI.
Nikiripotia Radio Citizen, mimi ni Vincent Afande.
Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Na tukamilishe na ripoti yake Daniel Kalunga kutoka Isiolo kuhusu kilio cha mama mjane ambaye mtoto wake alicharazwa akiwa shuleni kule Burat, Isiolo Kaskazini.
Wa darasa la 8 anaelezea alivyochapwa kinyama na mtunzaji wa shule hiyo almaarufu Kiateka kwa jina Yunes Hussein, kwa kile anasema kuwa ni kushurutishwa kusema kama rafiki yake alikuwa na simu shuleni.
Alikuwa ananipiga kichwa yote, akaniweka kofi kwa masikio, mgongo yote akanipiga. Alikuwa ananipiganisha na ukuta nikijaribu kutoka nje. Ameniumiza mbavu yote, masikio sisikii vizuri, masikio moja. Kijaribu kutoroka akanishika, akanipiga, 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 akaniambia enda usali urudi. Sasa mimi nao nikasema nikirudi ataniua, wacha nikatoka na geti nikakuja na mguu hadi nyumbani.
Nuria Kalmoi ni mzazi wake mtoto huyu.
Kijana alikuja usiku saa 2 nyumbani, alikuwa anapigwa, aliumishwa kichwa, alikuwa na furafura, mkono damu natereka, mgongo kila pale. Uliuliza nini apigwa, anasema amenipiga na mushrif.
Nuria anataka hatua kuchukuliwa ili mtoto wake apate haki.
Kwanza maneno yake mimi kona ingeuliwa, lakini sasa tumepeleka maneno kwa serikali. Tunataka kuanza serikali tusaidie shike hiyo mtu.
Mahati Gadhi ni jirani yao mwathiriwa.
Mtoto kiasi ambaye ni 14 years ambaye ni orphans maskini tena kuchapa usiku. Na kijana alipotoroka usiku, wajauliza kijana kama amefika nyumbani ama hakufika.
Naye Hussein Bilo ambaye ni msimamizi wa masuala ya amani katika eneo lao ndiye aliyeshughulikia mtoto huyu kwa kumpeleka hospitali pamoja na kuandikisha taarifa hii kwa polisi.
Naomba serikali wafuatilie haki ya mtoto, na sio mara ya kwanza nimesikia kuchapa mtoto. Kuna mtoto amekosa, amekuwa bubu mara nyingine, kuna mwingine nasikia amekuwa mkono ameumia. Na sheria ya Kenya sasa mali imefika, hakuna mtu anachapa mtoto ama hata mwanamke wako.
Nazo juhudi zetu za kumpata msimamizi wa shule hiyo hazikufanikiwa hadi wakati wa kwenda hewani, kwani nambari tuliyopewa ili kumpata haikuwa imefunguliwa.
The person you have called is not reachable. We will notify you when the mobile subscriber is back.
Kutoka Isiolo, mimi ni Daniel Kalungi.
Mimi hautahitaji chochote kujua, ikifika saa 4 tu nitakuwa hapa na mengi zaidi. Naitwa Fred Ngetich.